Limetoka ukanda huu na linasema limepewa 15,000. 15,000 limetoka ukanda huu, na aliyeliagiza aliyeenda kulinunua kutoka huko ni mtu anayetoka huko aliyemwona huyo mtu kwamba ni mtu wa sampuli ipi. Kwa akafunga safari. Baada ya kufunga safari, naona akaondoka akaenda kule, namuona akaenda, na ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Amefika pale amekaa, akaambiwa asubiri mpaka itakapofika saa 6 kamili usiku. Akakabidhiwa kitu ambacho alikabidhiwa pamoja na nazi. Akaambiwa anatakiwa wafanye kitendo kile cha imani njia panda kwa kutumia masaa yale yale aliyopewa ile dawa. Kwa akakimbia akapasua, na alipopasua ndipo ikaja roho ikaingia, na ilipoingia kwa mwanaume iliingia usiku, na iliingia kwa njia ya kukohoa hii mnayoiona hapa. Mwacheni haraka, mwacheni haraka. Mlilolikusudia juu yake halitakuwa wala halitasimama. Mlilolikusudia juu yake, mlilolikusudia juu yake kwa sura ya msukule. Haya, mumwache haraka. Muwaombee watoto wenu. Huyu walianza kumtafuta akiwa na miaka 12 na wamekuja kumpata akiwa na familia. Kwa hiyo ina maana target hii ilikuwa ya muda mrefu. Nyosha mkono wako juu, sema: E Bwana Yesu, tunaenda moja kwa moja mpaka kwenye lile agano walilomuingiza, agano la mauti kwa njia ya msukule. Leo tunaingia kulifuta hilo agano. Leo tunaingia kuliharibu hilo agano. Leo tunaingia kulikanyaga hilo agano kwa jina la Yesu Kristo. Tunamtoa alikofichwa, tunamtoa alikofichwa, tunamtoa alikofichwa, tunamtoa alikofichwa kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa tunaamuru kufunguliwa, kurejeshwa katika jina la Yesu. Amen. Nasema unaitwa nani? Najisikiaje sasa hivi? Unajisikia? Ulikuwa unajisikiaje? Kichwa ndio kilikuwa kinauma. Sasa hivi kichwa, kuumwa na kichwa dalili yake sio nzuri, hata kwa mujibu wa Biblia. Yule mtoto wa mama mjane aliumwa na nini? Alisema kichwa. Mwisho wa siku, nyosha juu, sema nisaidie Yesu, sema nisaidie Yesu, nitetee Yesu, nionekanie leo kwa damu ya Yesu Kristo. Roho inayonitumikisha ninaivunja, ninailaani, ninaiteketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo roho chafu ninailaani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninailaani hiyo roho chafu, hiyo roho chafu ninailaani kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuanzia sasa, mama yako yuko wapi?
Ndio, yupo ndani.
Eh? Anafanya nini?
Yupo chumbani anaumwa.
Anaumwa nini?
Anaumwa magonjwa mengi, anaumwa kisukari, anaumwa presha, anaumwa moyo.
Miguu yake ina shida
Miguu nayo inakuwa inamuuma muda mwingine. Inamuuma.
anamwamini Mungu kabisa kabisa, anamwamini Mungu.
Ndio, ndio, ndio.
Mshukuru Mungu kuja kwako hapa. Mama yako wamepanga kumchukua leo saa 8 usiku, na ni kama imeshatolewa oda. Tafuta simu chako.